Ilianza rasmi tarehe 27 mwezi wa pili 2023 ikiwa wanafunzi 60, ambapo awali ni wanafunzi 30 na darasa la kwanza wanafunzi 30, jumla wanafunzi 60. Walimu wawili, mmoja mwajiriwa wa serikali na mmoja mwalimu wa kujitolea. Shule ya msingi Mkongotema, yaani shule mama, ilipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 331,600,000 mnamo tarehe 24 Aprili 2023, ikiwa ni kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu wa BOOST. Ujenzi huu wa madarasa yalikuwa ni madarasa mawili ya awali ya mfano na vyoo matundu 6, jengo moja la utawala pamoja na matundu matatu ya vyoo, madarasa 7 ya elimu msingi na matundu 8 ya vyoo. Mradi huu ulianza kutekelezwa rasmi tarehe 9 mwezi wa 5 2023 kwa kutumia utaratibu wa force account, ambapo shule inanunua vifaa na kuajiri mafundi. Hatua ilipofikia kwa sasa ni umaliziaji wa vyoo vya wanafunzi na kuweka mifumo ya maji, kuchimba mitaro ya kupeleka maji vyooni na utengenezaji wa samani za madarasa na jengo la utawala. Kiasi cha fedha kilichotumika mpaka sasa ni taslim shilingi milioni 291,600,000 na salio ni shilingi milioni 40. Thamani ya nguvu za wananchi ni milioni 5,500,000 zilizotokana na shughuli ambazo walizifanya kama vile kusafisha eneo la mradi, kuchimba msingi na kujaza kifusi, pia kuchimba mashimo ya vyoo. Kukamilika kwa mradi huu utaleta faida zifuatazo. Kwanza, kuwezesha watoto wengi ambao wamefikia umri wa kuanza darasa awali kuanza shule kwa mwaka 2024. Saidia kupunguza msongamano wa wanafunzi katika shule mama, yaani shule ya msingi Mkongotema. Kupunguza adha ya wanafunzi kusafiri umbali mrefu kupata huduma muhimu ya elimu. Itasaidia pia kuamsha ari ya wanafunzi kujifunza pindi wawapo shuleni kutokana na mazingira bora ya kujifunzia.
Nashukuru sana mama kwa kutuletea ujenzi wa shule yetu, kwa kutuona na sisi huku tunavyotaabika na watoto wetu kuwapeleka sehemu ya mbali karibu kilomita 12 waende wakasome huko. Ila tunamshukuru sana kwa kutusaidia mazingira haya ya kwetu sisi, kutuletea huduma kama hii.
Shukuru sana Samia kutusaidia shule Lipupuma. Watoto walikuwa wanapata shida sana kwenda shuleni barabarani mbali. Nashukuru, asante sana.